Itakuwaje kama wanawake watapewa fursa ya kudesign gari kwa 100% wao wenyewe? Ni gari gani ambalo unadhani watadesign? E bwana, mwaka 2001 Volvo iliwapa nafasi madizaina 9 wanawake watupu kwa ajili ya kudesign gari kwa ajili ya wanawake. Yes, wanawake wamepewa kazi ya kudesign gari kwa ajili ya wanawake. Ikawaje? Bwana, mimi naitwa Jerry, unaweza kuniita 255Jerry. Karibu katika show ya The Gear, show ambayo itakupa elimu kamili kuhusiana na masuala yote ya magari. Tutapeana update zote zinazohusiana na teknolojia ya magari na maisha yote kwa ujumla. Uwe dereva, uwe abiria au uwe mtu mwenye ndoto ya kumiliki gari, hii ndio sehemu yake. Inaitwa The Gear 255Jerry. Nenda Instagram, andika 255Jerry. Yes, mwaka 2001 bwana, Volvo wakawapa nafasi wanawake 9 ambao ni madesigner kwa ajili ya kudesign gari ya Volvo ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wanawake tu peke yao. Sasa walifanya moja kati ya design moja kali sana, amazing, ambayo ile design iliweza kushinda mpaka award na kuweza kuwa top designer kwa mwaka huo, ambapo haikuweza kupitwa na gari yoyote kwenye swala zima la designing. Gari ilikuwaje hii? Volvo YCC Concept bwana, ilikuwa ni gari ambayo ya kipekee. Kwanza waliamua kutokuweka bonnet. Yes, tushazoea gari zetu, unafungua bonnet hivi, unaangalia oil, unaangalia kama kila kitu kiko sawa, lakini bwana wale madesigner 9 wakaona okay, wanawake wengi hawana utaratibu wa kufungua bonnet na kuangalia nini kilichopo kule mbele. Kwa nini tuhangaike kudesign bonnet wakati hapo mbele tunaweza tukapotumia vizuri kuonekana kwa ajili ya muonekano mzuri? Basi wakaachana na mambo ya bonnet. Lakini kule mbele kuna kitu kimoja ambacho huwa kinaisha mara kwa mara na wanawake wako nacho makini sana. Ni nini? Ni maji ya wiper. Yes, wakaweka sehemu ya pembeni ya kuweka maji ya wiper, basi unaongeza zako maji ya wiper endapo itaisha. Mkoo ni vitu viwili, mafuta na maji ya wiper ndo anaongeza. Kwa hiyo vingine vyote pale kutakuwa katika dashboard, vikiisha basi vitaonesha pale. Lakini pia endapo watahitaji kufanya service, basi ataipeleka sehemu ya service. Na bonnet inafungukaje? Inafunguka no, yani unajua half cut, yani kama half cut, yani nusu kile kipua cha mbele chote unakifungua hivi kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kwa ajili ya kuweza kufanya maintenance ya gari. Kwa hiyo haina haja mdada kupasua kichwa, kwa sababu wapo watu maalum wa kufanya huduma hizo. Yes, Volvo bana, pamoja na yote hawakuishia hapo, wakaja katika dashboard. Wakaweka dashboard moja simple sana, kali nzuri simple, lakini wakawapendelea katika ile sehemu ya katikati ya kuwekea vitu pale, wakaweka eneo kubwa sana la kuhifadhia vitu, kwa sababu wanajua kina mama zetu, kina dada zetu mambo yao ni mengi sana, wanaweza wakaweka vitu vya kutosha pale. Na wakafikiria changamoto nyingine ambayo wanawake inawakumba sana wakati wa kuendesha magari ni swala zima la reverse. Yes, reverse ndiyo ni changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wanawake. Msije mkaniona na mimi nawapendelea wanaume tu, hapana. Mimi nimesoma nikasema niwaletee hizi information. Wakaona okay, tutengeneze gari ambayo itakuwa ina wide view, yani rear view wide, yani ina uwezo mkubwa wa kutazama nyuma wakati mtu anapark kwa reverse. Kwa hiyo ni nyepesi kwa mtu kuweza kujua amefika pembeni au pembeni kuna kitu wakati anarudi reverse. Kwa hiyo wakaweka sehemu ambayo ni rahisi sana mtu kuweza kupaki kwa reverse. Na hawakuishia hapo, wakatengeneza siti ambazo zenyewe zinabadilishika kile kitambaa chake cha juu, kwa sababu wanajua wanawake ni watu wa fashion. So wakawa every time ukitaka kubadilisha ile cover la juu la siti, leo umependeza, umevaa nguo hii, unataka na siti rangi fulani, basi unabadilisha. Basi ilikuwa ni hatari sana, lakini kwa bahati mbaya basi Volvo hawakuweza kurelease hiyo model, ikaishia tu kuwa concept, kitu ambacho kimeumiza watu wengi sana. Unahisi Volvo wangeweza kutoa model hii, je, wangefanya vizuri katika mauzo ya magari hapa duniani? Unaweza kwenda Instagram, yani 255Jerry, ukadrop comment yako pale, ukaona je, wangeuza vizuri ama wangeboronga, kwa sababu upinzani ni mkubwa sana.
Kuna kitu kingine bwana, wakaangalia nini ambacho wanawake wanakutana nacho, changamoto kubwa ambayo wanawake wanakutana nayo wakati wanaendesha magari. Katika siti ya gari pale kichwani kuna kile kitu kinachoitwa headrest. Sasa katika headrest wanawake wengi wanakuwa wamebana nywele, wanakuwa na ule mkia hivi, aidha kuna kibanio ama kuna mkia. Sasa wanapokuwa wanaegemea katika ile headrest ya gari, inawalazimu kidogo kichwa waweke hivi. Kwa hiyo wakatengeza muundo wa headrest ambao katikati kuna nafasi, ambapo akiwa anaendesha gari kama ana kibanio ama ana ule mkia wa nywele, basi utakaa katikati ya kile sehemu ya headrest ambayo haitomsumbua kabisa wakati wa kuendesha gari. Na wakati wanatengeneza mainjinia hawakulisahau hilo, wakatengeza sehemu yenye pedal ambayo kama umevaa high heels hauna haja ya kuvua viatu kuviweka pembeni, basi una high heels yako, una adjust tu high heels yako ni inchi 6 ama inchi 3 ama inchi 4, basi una adjust tu, unaendelea kuendesha gari yako ukiwa na high heels. Kumbuka changamoto kubwa sana watu wanaokutana nao leo hii katika mifumo ya gari, ambapo kwenye acceleration ama acceleration pedal ama brake pedal haziendani na mtu ambaye amevaa viatu vyenye visigino virefu ama high heels. So Volvo wakati wana design gari hiyo ya wanawake walizingatia hilo pia. Haya, Volvo hawakuweza kurelease model hii na ikaishia tu kuwa concept. Hii ilikuwa inaitwa Volvo YCC concept ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya wanawake peke yao, lakini haikuuzwa na haikufanyiwa production kabisa, ikaishia tu kuwa concept. Je, hii model ingetoka ingefanya vizuri sokoni? Nenda katika Instagram, tupe maoni yako. Ingia Instagram, andika 255Jerry, tupe maoni yako tuone, je, hili jambo lingewezekana kufanyika mauzo mazuri kwa Volvo kushindana na magari yaliyopo sasa hivi katika soko la magari, ama wangeboronga? Yes, hii inaitwa The Gear. Sijui kama unaijua hii, lakini nataka leo uijue kupitia hapa The Gear. Kampuni ya matairi ya Michelin ilikaribia kufilisika kabisa kwa sababu ya gari moja ambayo inaitwa Bugatti Veyron. Yes, imekaribia kufilisika vipi kwa sababu ya Bugatti Veyron? Ilikuwa hivi story bwana. Bugatti walikuwa wanatengeneza gari yao ambayo itakuwa ni gari ambayo ina mwendo mkasi zaidi ya spidi 400, yani kilomita per hour. Sasa wakati wanatengeneza gari yao wakawa wanahangaika sana kwenye masuala ya matairi. Yes. Kumbuka kwamba Bugatti iko chini ya Volkswagen. Nadhani kama ulikuwa ufahamu, basi Volkswagen Group inamiliki Bugatti. Yaani Bugatti pamoja na baadhi ya brands kama Audi na baadhi ya gari, brands nyingi sana za magari zinamilikiwa na Volkswagen Group. Sasa Bugatti wao wakawa wanahangaika kutengeneza hiyo gari, na changamoto kubwa ilikuwa sio kufika tu spidi 400, lakini changamoto kubwa kwao ilikuwa ni swala la kupata tairi ambayo itakuwa inaweza kufika spidi 400 bila kupasuka. Yes, tairi nyingi walikuwa wakiziweka zinapasuka, wakiweka tairi zinapasuka. Sasa wakaangalia wakafikiria wafanyeje ili iweze kupata tairi ambayo itafika spidi 400 na isipasuke. Sasa unajua ukiwa kama mtengenezaji wa tairi ukipewa dili kama hilo ni dili zuri la hela, lakini sasa ukija kufikiria kwamba je, ikipasuka itakuwaje? Kwa sababu gari yenyewe ni very expensive. Kwa hiyo jamaa wakakataa dili lile, wakaona hii ya moto hii. Michelin wakakataa dili lile, wakasema hili dili ni la moto, sisi hatuwezi kutengeneza tairi yenye uwezo huo kwa kipindi hicho. Sasa bwana CEO wa Volkswagen Group ambayo inamiliki kampuni za Bugatti pamoja na kampuni nyingi, akakaa akawaambia, bwana sikilizeni, mimi nawapa dili nyingi sana nyie, kuanzia Bugatti zote nimewapa nyie, Volkswagen na magari yangu yote nimewapa nyie mkataba wangu mkubwa wa dola za mabilioni mabilioni ya madola. So mimi msiponitengenezea tairi hii, mimi nita cancel mkataba wenu, na nikicancel mkataba wenu kwa vyovyote vile nyinyi mtafilisika, kwa sababu mimi ni mteja wenu mkubwa sana. Sasa option mlionayo ni kutengeneza tu hii bila option yoyote. Nachohitaji ni tairi yenye kufanya kufika spidi zaidi ya 400. Sasa bwana jamaa wakaingia wakahangaika sana na wataalamu wao, wakaweza kufanikiwa kutengeneza tairi yenye uwezo wa kufikisha spidi 400 mpaka na 8. So mkataba mgumu kama ule jamaa akaufikiria. Yaani ni sasa na leo Au niambie Jerry, usipotuletea kipindi kikali, sisi hatuingii YouTube ambayo imeandikwa The Gear, na hatuendi kulike, hatuendi kucomment wala hatusubscribe page yako ya YouTube. Kwa hiyo mimi sina option nyingine, kwa sababu nyie ndio watazamaji wetu, lazima niwatengenezee show kali kama hii ya The Gear ili muendelee kusubscribe katika page yangu ya YouTube ambayo inaitwa The Gear. Sasa bwana, jamaa wakatengeneza tairi bwana, wakaweza kufanikiwa, wakapambana na mainjinia wao, wakasema bwana, hapa tutakuja kufilisika kwa sababu hawa ndio wateja wakubwa na ndio tunawategemea na tuna mikataba mingi sana kuhusiana na kusupply tairi kwa gari zao pamoja na gari nyingine zote ambazo wao wanazimiliki. Yaani ukiachana na Bugatti, Volkswagen na gari nyingi sana ambazo wao walipewa tenda. So wakaamua kutengeneza tairi yenye uwezo wa kufika mpaka spidi zaidi ya 408. Sasa lakini tatizo lilikuja kwenye bei. Bwana, hizi tairi seti ya gari moja ilikuwa inauzwa zaidi ya milioni 115. Imagine gari, yani tairi nne tu za gari kwa kipindi hicho kwa dollars, ukichange kuja T-shilling ni zaidi ya milioni 115. Unaweza kununua tairi peke yake milioni 100 wewe? Bwana, Bugatti tairi zake zinazidi gharama ya milioni 115 kwa sababu ni tairi ambazo zina uwezo wa kufika mpaka spidi 400, na hiyo inaitwa The Gear. Je, tairi inaweza ikachomoka na ikarudi kwenye gari? Ila Jerry muongo eh? Yes, kama muongo kweli. Kuna kile kiclip kinasema huo ni uongo bwana. Bwana, sio uongo, hii ni kweli, na hili ni tukio ambalo limewahi kutokea na ni matukio machache sana kuweza kutokea hapa duniani, na inawezekana lisitokee tena, ama baadhi ya matukio kama haya yanaweza kawa yamewatokea baadhi ya watu. Sasa bwana, kulikuwepo na mashindano fulani yanaitwa Let's Drift It ya hivi karibuni tu mwaka huu 2025. Sasa kuna dereva mmoja bwana huko katika mashindano St Petersburg. Dereva mmoja anaitwa Artem. Sasa akaingia kwa bahati mbaya katika barabara kidogo ya vumbi. Sasa ile vumbi na yale yule mchanga na vumbi zikaingia katika tairi la nyuma upande wa kushoto. Sasa ile tairi ikapelekea ile cover la tairi kujifumua na kutoka kabisa katika rim na likaenda pembeni kabisa katika barabara. Wakati limeenda pembeni, jamaa hakuacha kuendelea kudrift. Wakati anaendelea kudrift, kitu ambacho kimeshangaza wengi kuona tukio hili limeweza kuchukuliwa katika video. Yes, katika hizi kamera za kawaida, sio za AI wala sio zile za CGI, sijui za Adobe, sio za vitu gani, zenyewe kabisa live. Tukio lile likaonekana kwamba tairi imerudi katika rim ile ile na kujivalisha upya, na jamaa akaendelea nayo kwenye drifting. Yes, ni kitu cha ajabu sana kuweza kutokea. Hata mimi mwanzoni wakati naona sikutegemea kama hichi kitu kinaweza kikawa ni cha ukweli. Hii inaitwa The Gear. Karibu katika The Gear. Bwana, leo nimekutana na rafiki yangu mmoja ambaye na uhakika sijaonana naye zaidi ya miaka 10 kama na 2 au 11 hivi.
Ni kweli.
Sasa huyu bwana tulifahamiana vipi? Huyu bwana tulikutana, nilikuwa na katika shida, tulikuwa tuna deal na haya masuala ya magari. Sasa kulikuwa na gari moja tulikuwa nataka kufanya modification ya engine. Kutoka engine, nadhani kuna engine moja ni kama Diana au Kenta.
Ni ile ilikuwa ni Isuzu kutoka ile injili, kuna Isuzu kutoka nchi za Korea ile.
Huyu unakumbuka?
Isuzu ya Korea, pick up Isuzu ya Korea ile.
So tulikuwa tuna engine ambayo tulikuwa tunahitaji kufanya modification kati ya ile engine kuja kutafuta engine nyingine ambayo itaweza kukaa katika gari ile na kuweza kufit kila kitu. Sasa bwana tukahangaika, sisi kama garage sisi tulikuwa tuna deal sana na hizi European. Sasa tukapata mteja anahitaji huduma ile na anahitaji sisi tufanye. Kwa hiyo tukamoutsource yeye, tukafanya naye kazi. Kiufupi, niliona naye muda mrefu sana, lakini ile zoezi tulipambana naye na mpaka likafanikiwa. Sasa leo kapita, kanikuta nataka nifanye kipindi. Nikasema bwana, huyu mtu atakuwa na vitu vingi sana baada ya muda mrefu hivi, atakuwa na vitu vingi sana. Sasa leo katika The Gear niko na bwana Ali Macosta na mimi naitwa 255Jerry. Karibu katika show. Bwana Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona leo.
Naam.
Na leo nilikuwa nataka tushare baadhi ya vitu na watu kwa sababu najua baada ya hichi kipindi watu watakuwa wameokota mambo mengi sana.
Sawa sawa kabisa.
Ile nikumbushe, ile gari ilikuwa ni gari gani?
Ile gari kwa Isuzu pickup ya kusambaza vyombo nakumbuka ile.
Ehe.
Lakini Isuzu ilikuwa imetokea nchi za Korea.
Ehe.
Kwa hiyo kama tafuta injini gani itakaa pale kwa baadaye ile injini kufa. Mimi nikakwambia bana hapa itakaa injini ya Kijapani. Lakini tutatofautisha kwenye self starter na alternator.
Ilikuwa volti 24 kwenda 12 eh?
Ile ni kwa volt, ile ni kwa 12, kwa tunapeleka volt 24. Kwa inabidi tukaingiza injini ya volt 24, tukatoa ile starter na alternator tukafunga ya volt 12 kama kawaida.
Ehe. Na dashboard kitu kama hicho.
Dashboard hatukugusa kule. Fundi wako alikuwa ni mahiri sana yule. Alirekebisha system ya dashboard ikabaki 12 kama kawaida. Yaani injini ikawa volt 12 tena kwa sababu injini si mtambo. Alternator na starter ndio inachukua volt, vitu vingine vyote vinakuwa vinafanana.
Kwenye betri pale tukaweka bracket.
Kwenye beti tukaweka bracket pale. Kwa hiyo tukatoa ile bell housing ya zamani kule kwenye ile gearbox, tukanunua bell housing nyingine na foko na clutch tukafunga, ukasema itakaa, nikamwambia lazima ikae na iwake. Na isipowaka mimi vitabu vyangu vyote navitupa. Na ufundi naacha mimi. Kwa hiyo ikakubali pale ile gari.
Bwana, lile ndo lilikuwa tukio langu la kwanza. Mimi ninavyokumbuka, mimi sikumbuki details zote.
Ndio.
Mimi nakumbuka ilikuwa ni volti 12 kwenda 24.
Na ndio ndio.
Bwana, hapo ndo tulipofahamiana na Mr. Ali. Sasa bwana, baada ya pale tulikutana na watu wengi sana wanafanya modification, wengine kwenye Range Rover wanaweka engine ya Toyota.
Ndio.
Modifications zimekuwa ni moja kati ya solution kwa watu ambao wana changamoto ambazo hawajaweza kupata vizuri nini, hawajapata suluhisho. Sasa mpaka sasa hivi kuna modification ambayo umeifanya huwezi kuisahau.
Ni kweli.
Modification gani ilikuwa?
Modification ambayo nimeifanya wakati zinaingia zile Tata hapa mjini. Watu Tata zimewasumbua sana upande Tata Marco Polo hizi.
Tata zipi?
Zimewasumbua sana watu upande wa engine. Sasa watu wakasema kwa nini hizi gari hazikimbii? Walipokuja kwangu mimi nikamwambia bwana hii Tata mimi nitaweka engine ya Fuso hapa. Mitsubishi Fuso kutoka Japan. Itakaa, nikamwambia itakaa. Kwa hiyo tukaweka na gearbox yake tukaweka ile Tata.
Na gearbox yake
Kwa kwenye Tata pale tunachokifanya unafunga ile engine ya Tata pale, alafu system ya wiring unachukua igniter Scania inakuwa inafanya combination kati ya starter na alternator ya Kijapani kwenda volt 24. System ya wiring yote unaacha ile volt 12 ya Tata. Kwa unaweka pale betri mbili ambazo hizo betri moto unatoka volt 12 kwa ajili ya kwenye system ya bulb tu na dashboard. Volt 24 inaingia kwenye starter na alternator kwa ajili ya kuwasha gari na kusupply ule moto. Kwa gari hapo inakuwa iko safi na kimbia sana kuliko ile Tata Marco Polo.
Na pale kwenye dashboard vitu vinasoma.
Dashboard unaacha kama kawaida pale. Kwa sababu tunakuwa tumenunua igniter, mafundi wenyewe wa mafundi wiring wanakuwa na ujuzi wao jinsi gani wanafanya. Na ingine inakuwa safi kabisa, huwezi kuamini hii kweli ni Tata kweli inakimbia hivi. Kumbe ina injini ya Mitsubishi kutoka Japan.
Tata injini gani ya Mitsubishi?
Mitsubishi unachukua hapo ni Mitsubishi Fuso 6D16 au 6D17 unaweka pale.
Na okay. Sasa tukizungumzia kama mounting, engine mounting, tukizungumzia kama gearbox mounting, hapa tunafanyaje? Fanyaje?
Hapo unachokifanya unatengeneza bracket nyingine kabisa tofauti na zile za Tata. Unatoboa. Unani ukishatoboa zile bracket unaweka kwanza engine yako imetulia. Alafu unakuja hapa nyuma kuna bracket nyingine kubwa vile vile unanunua nyingine labda ya Fuso. Unaweza ukaikata katikati alafu ukaijoint ikawa sasa ile ndio inakamata engine na gearbox hapa.
Kutoka gearbox, kutoka kwenye engine kwenda kwenye gearbox, sasa unaunganika vipi na upande wa propeller, upande wa difu na nini?
Propeller shaft sasa. Unachukua unakata kile kipande cha Tata ambacho kipo pale mbele unakitoa, unachukua kipande cha Fuso unaunganisha kwenye ile bomba ya propeller shaft. Hapo shughuli umemaliza kwenye hakuna kitu, watu wako vizuri katika masuala ya kuunga.
Hakutakuwa na mawimbi na inaenda kwenye difu kabisa.
Yaani bila tatizo lolote.
Unakuwa unapima vipimo.
Unakula lazima uchukue vipimo hapo.
Ukikosea kwaje?
Ukikosea lazima upate vibration.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Uwe makini sana katika hiyo kazi.
Na kuna gari fulani uniambia mnabadilisha engine ya kutoka nyuma kwenda mbele, ni gari gani?
Ni ino hizi.
Hino.
Ino hizi kubwa zile ndogo.
Unatoa ile injini ya nyuma kama imekufa labda inasumbua sumbua, ambayo turbo simu yale vitu gani inasumbua vitu vingi vingi, unaichomoa ile, unatupa kabisa. Kule nyuma unageuza inakuwa buti la kawaida. Kule mbele sasa kama ino kama inakuwa labda tani 7, unachukua injini ya Fuso unaweka pale mbele au Isuzu forward unaweka pale mbele ya gearbox yake.
Sijaelewa. Kule nyuma kuna kuwa buti.
Kwa sababu nyuma kunakuwa kupo wazi kabisa, kule nyuma sasa itengenezwe ndio kwa buti sasa kule nyuma.
Msogelea mic kidogo.
Kule nyuma sasa kunakuwa ni buti. Kunatengenezwa na mafundi, unachukua fundi wa kuchomea chomea kama buti, ndio hakuna engine tena kule. Kwa engine unapeleka kule mbele. Kwa unachukua fundi wiring anahamisha zile waya kutoka nyuma kupeleka mbele. Na rejeta ile ilikuwa nyuma inafungwa kule mbele.
Kuna nafasi ipo.
Nafasi kubwa tu. Nafasi kubwa tu.
Na gearbox?
Gearbox vile inakaa bila tabu yote.
Kwani zile gari gearbox zake zinakaa wapi? Mimi sifahamu kwa kweli.
Ni Fuso hizi engine nyuma.
No, hizi zenye engine nyuma.
Inakaa pale pale katikati karibu tu.
Kwa hiyo engine inakaa nyuma, gearbox inakaa katikati.
Yani engine kwa hapa ukifungua buti ndio unakutana na engine. Mbele yake unakutana ile gearbox. Imegeuzwa na maana diff yake ile propeller shaft yake inaangalia ile gearbox. Ina maana propeller shaft yake hapa inakuwa ni fupi kipande. Kwa hiyo ukiweka engine, ukipeleka engine mbele, ile diff inabidi uifanye modification nayo pia. Igeukie mbele.
Unafanyaje?
Unafanya vipi sasa? Kwanza unatoboa koki nyingine ya kumwagia oili na kuwekea oili. Alafu diff unageuza kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia. Hapo inabadilika inaelekea mbele sasa.
Hatari. Hatari sana.
Usipoigeuza ile kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto, ukitia gia za mbele itaenda nyuma. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kufanya hilo jambo.
Itaenda kinyume nyume. Sasa hiyo kali sana.
Ndio.
Na kuna uniambia hizi Costa, mimi nimekujua kwa jina la Alimacosta.
Ndio. Naam, naam.
Kuna maajabu gani umewafanyia mpaka wakakuita Alimacosta?
Kwa sababu ni uzoefu wa zile kutengeneza zile gari na kujua tabia zake zile gari.
Costa.
Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunazitengeneza zinapona, kwa watu wakajina wakachukua jina wakachukua jina.
Kwa hiyo tukizungumzia Costa, Costa zinakuja na injini ngapi? Na injini gani korofi?
Costa zinakuja na injini zinafika hata HDT ya umeme na HDT ambayo inatumia umeme. Hiyo HDT ambayo inatumia umeme hii inatakiwa uangalifu mkubwa sana. Usipokuwa mwangalifu inabidi uitoe moja, utaitoa kwa sababu vitu vyake vinasumbua sumbua. Haitaki diesel za videbe videbe, haitaki.
Za kunjunga.
Inataka za kunjunga haitaki, inataka service ya uhakika. Hii HDT ya kawaida hii haina matatizo hii. Hii tunaita paka nunda hii. Hii vitu vyote unapachika unafunga tu.
Hivi ndio hii ambayo inafungwa kwenye Land Cruiser pia.
Ndio hiyo inafunga ile Land Cruiser.
Hiyo hiyo same same.
Hiyo hiyo sasa zinafanana.
Tofauti ni gearbox au?
Tofauti ni gearbox tu pale nyuma. Sasa unakuta hii ya umeme imekuja na gearbox ya gear 6.
Okay.
Na kuna nyingine ya cable kawaida ya HDT imekuja na gearbox ya gear 6 au hata gear 5 unaweka. Na engine nyingine zina 14 hizi Costa fupi, engine ya 14 zile. Na Hong Kong nao wametoa Costa zao zinatumia engine ya 15B ambayo kuna umeme na kuna 15B ambayo sio umeme. Kwa hiyo ukifanya ile ambayo sio umeme, kwa wastani engine za turbo hapo kwetu zinatusumbua sana. Kutokana na watu, kwa sababu ni daladala, watu wanakuwa sio waangalifu katika upande wa service. Kwa anakwenda mwisho mwisho anasema acha mimi niweke engine ya Kijapani. Unachomoa ile engine ya Kijapani unaweka engine sasa ya, unatoa engine ya Hong Kong ya China unaweka engine ya Kijapani.
Na utoa ile.
Mfano ikiwa fupi unaweka engine ya pale ya 14B ambayo engine imekuja kwenye Dyna kutoka Japani. Ikiwa ndefu unaweka engine ya 1HZ ambayo ni engine ya Land Cruiser unafunga pale. Umeelewa? Hapo gari inakuwa iko, unaweka engine tu.
Unaweka engine na nini na nini? Na gearbox?
Gearbox unaacha ile ile.
Propeller na nini?
Propeller shaft vile vile unaacha. Yaani propeller shaft unaligusa labda kama gari ilikuja automatic. Unatoa ile gearbox automatic, unaweka gearbox ya manual. Ndio unatoa ile gearbox ile ya automatic unaweka ya manual.
Unaweza kubadilisha pia automatic kwenda manual.
Unaweka, unatoa automatic kwenda manual.
Nini kinachobadilishika?
Pale unabadilisha pale unabadilisha unasema unatoa ile flywheel ya kwake, unachukua flywheel ya manual, kila kitu unafunga pale.
Mounting zinakaa vile vile.
Mounting bila shaka yote.
Okay, na kuna hizi gari let's say za European hizi, let's say unakuta Benz au labda Scania au nini, nazo ushawahi kucheza nazo?
Scania siwezi kucheza nazo Scania.
Benz hizi.
Isipokuwa Benz nimeshaona, nimeenda Morogoro siku moja, nimekuta Mercedes Benz imewekwa injini ya 1G.
Wanji.
1G Toyota imewekwa pale.
Ah, benzi ya chini.
Benzi ya chini.
Ah, hiyo nishawahi kuona na ni chotara, inakuwa chotara.
Umeona chotara. Mfano hata benzi kubwa traka, unaweza ukatoa ile injini ya benzi yenyewe, ukatoa ile ya benzi, ukatoa truck ya benzi, ukaweka pale injini rahisi ambayo ni ya Scania au benzi kubwa zile nyingine ukaweka ambazo hazitumii umeme.
Okay. Hizi nani nazionaga hizi DCM sasa hivi zinaitwa nini? Ndo Eicher.
DCM, H ni H, DCM DCM.
DCM ni DCM.
H injini yake ni kama tumia imekuja kwenye gari za Kijapani 4D31 ile ndogo ya turbo. Kwa nayo ikisumbua utakuta H inakimbia sana, kumbe imewekwa injini ya Mitsubishi Canter 34 35.
Inakaa tu bila
Bila shaka yote.
ni yaani inakuwa ni modification ambayo sio ngumu.
Modification sio ngumu sana kwenye H.
Nini kinabadilika?
Pale unaweka ni unafungua ile cover la H la mbele, unaweka unatua ile cover la H la mbele, timing cover la mbele ile. Kwa sababu inakuja na compressor ile ya upepo. Unafunga sasa kwenye ile injini ya Kijapani walipachika pale ile cover. Ili upate kuweka ile compressor. Ili utumie system, kwa sababu hizi gari za India hazitumii wheel cylinder, zinatumia system ya air foot. Hazitumii wheel cylinder hizi.
System ya inatumia
Foot inatumia, yani Korea huko China kote hawatumii wheel cylinder. Yani mafuta breki yanatumika kwa labda kwenye clutch tu. Lakini kwenye breki inatumia booster, ndio ile air system ya booster ile. Ina maana inasukuma na load. Haitumii tena wheel cylinder ile. Mafuta breki hayatumii kwenye nani system ya breki. Inatumia upepo tu.
Okay.
Kwenye hizo hata hizi FAO zote natumia system hiyo hiyo. Yaani clutch peke yake inatumia mafuta breki.
Okay. Na nini kingine ambacho unakikumbuka yani okay, umewahi kufanya modification mwenyewe ukasema kweli hii noma?
Juzi nilikuwa natengeneza ino moja, nimetia injini ya Isuzu mbele. Ile gari ilinisumbua karibuni kama wiki kama siku 4 hivi system ya gear lever. Kuna dereva nilimsikiza dereva akaniambia na fundi Ali sasa hivi usiniwekee cable, niwekee rodi. Nikaweka mimi rodi zile. Rodi zikasumbua sana. Matokeo yake mteja akataka sasa tugombane na mteja. Nikamwambia mteja tulia. Wacha turudishe system yake ile, niweke system ambayo nilifikiria mimi kichwani kwangu, tuweke system ya cable.
Sasa Ali, wewe unawezaje kujua kwamba hii gari itakaa injini fulani?
Unaangalia upana ule wa ile chassis. Najua hapa injini fulani inakaa.
Yaani sio kwamba unakuwa umeona sehemu, wewe mwenyewe unafikiria tu.
Una akili tu. Unapiga tu kwa sababu ndio ufundi kujiongeza bwana. Bila kujiongeza ufundi huwezi kupata kazi.
Unajua hawa ndo old school hawa mafundi wenyewe wale.
Wewe kweli. Bila kujiongeza huwezi kupata kazi.
Sisi wa sasa tunarudishia ile ile tu.
Lazima ujiongeze ili upate kazi.
Na watu wengi wanafanya modification kwa nini hasa?
Wanafahamu modification kwa sababu anatafuta ile spare mpaka sasa naona labda inamsumbua sana ile spares. Au labda akifunga leo kesho imeharibika tena. Kwa hapa mimi hapa kitu cha kunisaidia hapa niweke kitu cha Kijapani. Unajua Mjapani kidogo yuko juu. Kwenye spare Mjapani yuko kidogo yuko juu Mjapani. Labda Mjapani na Europe kidogo, lakini India si sana.
Kwa bado hawajafikia Japan.
Bado India wale bado so wako vizuri, hata China kwenyewe hawajamfikia Japani. Kwa sababu hata ukiangalia gari za Kijapani silence yake iko chini sana.
Oh, wako mbali.
Gari ya Kichina silence yake iko juu.
Bwana, leo tulikuwa na Alimacosta, bwana old school. Hivi vitu to be honest, sisi mafundi wa kisasa hatuwezi kujua hivi vitu na wala hatuna muda wa kuumiza kichwa hivi. Hawa bwana ndo wakongwe kwenye hizi kazi, na nimesema nije naye katika show na wewe usikie baadhi ya vitu. Inawezekana ukawa na ndugu ana baadhi ya magari kama haya na ukapata idea anasaidika vipi. Kama utakuwa umemiss kutazama show yetu, unaweza kwenda katika YouTube channel ukaandika The Gear. Yes, usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Alafu pale kuna kikengele hivi, ukikibonyeza kile, kila show tutakayoiweka utakuwa wa kwanza kupata notification na kutazama show kali kabisa ya magari Tanzania. Naitwa 255Jerry, unaenda kwenda Instagram andika 255Jerry.